Umechukua pesa zetu ma tax collector wote, ati unaenda kwanza umeanza kujengea Kiptum. Kiptum ambaye amekufa juzi, unaenda kumjengea seven bed, what? Seven bedroom. Unataka kujengea Wakale manyumba za mawe, sababu Wakale miaka nenda miaka rudi wamekuwa wakiishi kwa nyumba za mbao. So kuna watu watatu hapa, Kalonzo, Mudavadi na Ruto, na wanne ni Raila. Na hao watu wanapimana akili. Kalonzo yeye ameshaamka asubuhi na mapema juzi, hata chai hajakunywa, amekuja ameambia Raila, "Congratulations Raila, tunakusupport kwenda African Union." Anafikiria Raila ni mjinga. Mudavadi na yeye pia ndio hiyo ameshaenda Bondo, anaambia watu wa Bondo ati kuna habari nzuri sana itakuja, na tumbo yake kubwa, ati sasa yeye pia ana support ati Raila tutakusupport. Tangu lini watu wa UDA wakasupport Raila? Ati uende African Union. Mudavadi anafikiria Raila ni mjinga. Ruto pia na yeye pale venye amekonda ati ana support, anafikiria ati wata kampeni ya Raila, ati will mobilize resources ya anaongea through ma spokesman wake. Wanafikiria Raila ni mjinga. Ruto anafikiria Raila akienda African Union ati sasa ndio wataanza kunona. Bwana, Raila anaweza kukupatia stress even through via Bluetooth. Raila atakupatia stress through Wi-Fi. Si lazima Raila akuwe Kenya. Bwana nani Ruto, kama ni stress ndio unaogopa. Kwa hiyo Raila sio mjinga. Raila akienda African Union yeye anajua anaenda kufanya nini. Akikubali kwenda African Union, he knows very well. Raila anaenda kumobilize other African countries na atamobilize other African armies, na akiamua kukuwa president wa Kenya atakuwa through that connection, kwa sababu ni wazungu wamekuwa wakizuia Raila kukuwa president hapa, na sasa hakuna mzungu ambaye ataingia Kenya bila kupitia kwa mlango ya Raila Odinga. Hakuna mzungu mwenye atajifanya na kuja kuleta maendeleo nchi yoyote ya Afrika bila kupitia ofisi ya Raila Odinga. William Samoei Ruto, hii manyumba unatulazimisha nayo, unajua kuna we ati sasa unataka kujengea Wakale manyumba za mawe, sababu Wakale miaka nenda miaka rudi wamekuwa wakiishi kwa nyumba za mbao. Unajua Wakalenjin wakiishi kwa nyumba za mbao hakuna venye unaweza mtoa hapo bana. Hakuna mwenye alikuja akaambia Wajaluo mpende magari kubwa ama iko. Hakuna mwenye alikuja akaambia Waluhya mpende ugali ama iko. Hakuna mwenye alikuja akaambia Wakikuyu wapende shamba. Kwa hivyo wewe sasa unachukua pesa zetu ma tax collector wote, ati unaenda kwanza umeanza kujengea Kiptum. Kiptum ambaye amekufa juzi, unaenda kumjengea seven bed, what? Seven bedroom.
10 bedroom.
Seven bedroom, nani atakuwa analala na jamaa kwani anazikwa ndani eh? Bwana Ruto, hii no wonder unaambiwa koti inasimamisha hii swala yako ya manyumba, lakini wewe una insist, unafikiria kabila yako utainua, utaanza kuwajengea mamansion, waache kuishi kwa nyumba za mbao. Moi alikuwa rais miaka ngapi? Na Wakale bado wakaendelea kuishi kwa nyumba za mbao. Hauwezi bwana Ruto, hauwezi. Wewe focus on other things that matter, lakini mambo ya housing levy wachana nayo, it's nonsensical. Thank you.
Thank you.
Haya.
Nataka niambie William Samoei Ruto ya kwamba William Samoei Ruto unaota na ni kama unaota kama unalala uko State House, because William Samoei Ruto jina yako haiko on the ground. Agenda ambazo ulikuwa umeweka za bottom up, saa hii ni up bottom. So mimi naweza kuambia ya kwamba kama unafikia Raila Amolo Odinga anaenda AU so that unataka uhangaishe viongozi wote ama unasema kwamba it will be just walk over for vision ya 2027. Hiyo maybe uende Sorogoisi usimame kwako kwa kitanda ujiulize vizuri, huyo Mungu amekutabiri ndoto hiyo, hiyo ndoto Mungu amekutabiri vizuri kweli? Kwa sababu Raila Amolo Odinga tunajua yeye ndio alibeba kifunguo ya Kenya na yeye ndiye anajua uongozi wa Kenya unaelekea wapi. Na kama Raila Amolo Odinga umeamua kwenda Africa as the chairperson of the AU, Sisi tunakuambia ya kwamba kama utaona ya kwamba you will not vie for 2027, hata tafadhali tupatie Wajackoyah na Kalonzo akuwe deputy Wajackoyah, kwa sababu tunajua ya kwamba Wajackoyah ni mtu ambaye hawezi ibiwa, yeye ndiye ataiba na ataiba mpaka aibie kwa Ruto kwa mfuko. Lakini tukijaribu kusema ni Kalonzo Musyoka, William Samoei Ruto anasema hii maneno sio hali itakuwa ni mswaki. So Raila Amolo Odinga, mimi ningekwambia ya kwamba as much as you are walking out, wacha nyumba yako ikuwe strong, na sisi tunajua ya kwamba ile information ambayo utatupatia hiyo ndio tutaendelea nayo. Asante sana.
Sawa. Number 3.
Naitwa Joseph Msanii, mimi ndiye an official government spokesperson. Straight away, mada ya kwanza ya madawa. Kuna rogue officials kwa serikali, hiyo ni ukweli, lakini serikali ya William Ruto inaenda kusafisha watu kama hao. Hii ni serikali ambayo haibembelezi ufisadi. Mnakumbuka kuna wakati walishuffle cabinet na kuna KEMSA kule mambo ilikuwa imetokea. Hiyo ndio kazi tunaenda kuifanya. Mada ya pili, Raila kwenda AU ni kazi nzuri sana. Hiyo ni njia moja ya Raila kuhepa Kenya, kwa sababu anajua 2027 haisi na kwenda kushinda hiyo kiti, na ndio maana muona kwamba anataka mpaka support William Ruto amsupport ndiye aweze kwenda kule AU, na haezi penya peke yake bila support ya government. Amina Mohamed alipokuwa anatafutia hiyo kiti ya Continental, mnakumbuka hiyo wakati mpaka mada namba 2, mada namba 2, mnakumbuka Uhuru Kenyatta alideploy support to support Amina Mohamed.
Endelea, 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 endelea,
Raila Odinga ye kwenda kule AU ni kuhepa hapa Kenya kwamba atashinda.
endelea,
Mada namba 3, mambo ya dola.
endelea.
Boss, I'll promise to fix this economy. For the past 48 hours, mwona dola vile imeweza kushuka na shilingi ya Kenya imegain strength. Kenya ilikuwa na deni ya 11 trillion. No mona reserve, hiyo pesa inafaa inalipwa kwa pesa ya dola. So kama dola inashuka hivyo na pesa ya Kenya inapanda, deni pia inapunguka. Wale walisema kwamba uchumi utakuwa namna gani? I want to assure you, mambo ya mafuta, mambo ya vyakula inaenda kushuka chini. Na Ruto alikuwa clearly, tuliamua tuweze ku increase production, lakini hatuwezi subsidize consumption. So economy itakuwa sawa kabisa. So I want to confirm kwamba uchumi wa Kenya unaenda kuwa mahala pake. Thank you so much.